Baba yule anayejiita Simba, we Simba umenizalilisha bwana. Afu singeomba msamaha mbele za watu vile. Unajua Simba mnyama mkubwa.
Mtoto wa Kizanzibari.
Sasa mbona umekuwa kasisimizi? Ah, wewe hata kama Kizanzibari wewe kaka, hebu njoo kwanza kidogo tufanye uamke, itakuwa bado umelala bwana. Kwa hiyo haya kitu gani kujizalilisha? Simba tena umekuwa sisimizi, hilo jina alikuvai. Yaani kwa kifupi Mbea Kitaa na kushusha hilo jina. Hilo la Usimba achie wezio. Maana hata huyo chui anakuzidi.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media, kama kawaida tunakusogezea ladha tofauti tofauti, au sio bwana? Na siku ya leo tupo na Mbea wa Kitaa, au sio? Wengi wamemisi sana Mama Vintishi. Tunataka tupate mawili matatu kuhusiana na kapu ambayo imeendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii, kapu ya mwanamuziki Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Watu wengi tulikuwa tunaona kwamba walipiana kibuti kwa siku mbili tatu, alafu mwisho wa siku tena wamepeana tena msamaha, wameombeana tena msamaha. Sasa tupo hapa na Mbea Kitaa, yeye mapenzi ya namna hii vipi, ameyazoea kwao au inakuwaje? Mambo vipi?
Poa mzima.
Uko poa?
Unaambiwa hiyo ndo mbaya hiyo. Hiyo ndo mbaya. Yaani tokea nipo Tanzania hii, yaani najua zuri na baya sijai kuona. Yaani watu wanaachana leo kesho wanarudiana. Kwani vipi babu? Hao walitaka nao hakiki kidogo mtandaoni tumewasahau.
Tunaombeana msamaha lakini
Sio kweli, sio Tanzania tujazoea hivyo. Yaani hatujazoea kwanza mikiki mikiki nini nini kama ya yule jirani yangu, watu mpaka na mitatu wamefuta, wamefanyaje, wamefanya vile. Sisi vile ndo tunapenda. Sawa. Lakini hivi kwenye harakati zao leo wameachana kesho wamerudiana, wanatupa shida wa Mbeya jamani. Alafu mimi nishasemaga vibando vyetu sisi vya bukubuku vya kununua dagaa. Haya, wewe huoni kama wameharibu bando langu sasa?
waliweka la shilingi ngapi?
Nimeweka chabuku. Niweke 2000 ngundwe nini? Kibando changu mimi chabuku tena tena nikasema hii buku jamani, si ningeshapata huku kwetu vidaga kauzu vile vya 500 na vibamia vako vya 200 buku mimi mboga tosha. Lakini walinipa wakati mgumu kuona baba yule anayejiita Simba, we Simba umenizalilisha bwana. Afu singeomba msamaha mbele za watu vile. Unajua Simba mnyama mkubwa.
Mtoto wa Kizanzibari.
Sasa mbona umekuwa kasisimizi? Ah, wewe hata kama Kizanzibari wewe kaka, hebu njoo kwanza kidogo tufanye uamke, itakuwa bado umelala bwana. Kwa nini unanifanyia hivyo dada yako? Umenipa shida Mbea Kitaa huku. Kwanza mimi sikufichi hiyo kapu sijaielewaga mpaka kesho. Kwa hata ile walivyokuja kuachana mwanzo nimependa hatari. Yaani binafsi huku Uswahilini Mama Vintishi mlivyoachana mwenzenu nimependa. Yaani kaka, katika watu zako wote ukiniambia Mama Vintishi hivi yupi uliwahi kumkubali? Yaani kwa huyo uliokuwa naye wala, yaani wala hata ungeniambia yule mtu na hela zake yule.
Nani huyo, Zari au nani?
Yule mtu kwani nani mwenye hela babu katika wote alopita nao, nani mwenye mikwanja kama yule dada? Yule dada jamani ana shepu mashallah. Mtoto sijui ana watoto 10, sijui 12, sijui 7, sijui najua wenyewe.
Mtoto watano.
Lakini umemwonaje kaja za nini mchezo pesa.
Mtoto watano. Lakini ilikuwa inasemekana kwamba Zari ndo aliyesababisha Diamond Platnumz waachane na Zuchu, kwamba Zuchu kwa sababu siku ile ile video ambayo imetrend sana wameshikana mikono ndio hiyo hiyo ambayo ilileta kizaazaa
Sasa kwanza we dada wewe Zuchu huyu kazaa si bado hajazaa huyo. Sasa wewe sasa kuwa uyaone. Sawa, walozaa waachani.
kwamba waliozaa waachane.
Ndio nimeshasema walozaa waachani. Tena hata siku moja sio huko una mzazi mwenzio ulishamzalishaga shule, alafu una mkeo unaishi naye unasema naenda kukutana na mzazi mwenzangu. Mimi Mama Vintishi hapa naongea na mumeo hapa. Ukisikia anaenda kukutana na mzazi mwenzio kataa. Maana walozaa waachani lazima akumbushie enzi. Kwani kitu gani? Kupashwa vipolo kawaida.
Kwa hiyo Zari walipasha na Mondi.
Kwani wewe ulifikiri wewe unavyoona nani asompenda mwenzie pale? Unajua Diamond sikuficha na tapatapa tu huku sijui kuchukua nani kuchukua nani katika tu harakati ya kujifariji. Kwanza ukumbuke kabisa kaketu ndo alitemwaga. Mimi huo umbea nao tu. Akapostiwa ile siku ya Valentine mbwe akapostiwa ua jeusi. Uongo kweli? Sasa mimi mbea leo. Tokea anaanza kutumia simu ile pale mjumbe unaoja mpaka karine hii. Wachezea mimi. Kwa hiyo ina maana kwa kifupi yule kakaangu bado anampendaga yule mke wake. Tuongee tu kwa kweli. We dada umeingia mle kwa ajili ya kuimba tu, muimbe mfanye kazi. Na ile tu katika harakati ndio hivyo kuanzisha mahusiano ndio hivyo katika harakati ya kujipooza. Kwa hiyo usiumie, unaumia nini? Asiumie mwenzao alozaa naye. Uumie wewe kushikana mikono. Samahani tuachie kaka yetu.
Hebu endelea ukapande boti kidogo ukavulunde vulunde mrudiane. Kwani kitu gani? Yaani mimi sijai kuielewa kapo yenu. Sijai kuielewa hata kidogo.
Ya Hamisa Mobetto vipi ulielewa? Hamisa Mobetto na Mondi.
Kumbe mimi kwanza nawachamba, najua Uswahilini kufika mwezi. Sijui mmenielewa, na mkifika huku kwetu uchawi ndio ulipozaliwa. Kwa hiyo ina maana mkifika stendi tu mkisema tunamfuata Mavintishi wangu vangu, mnakutana na kiza la ajabu. Kwa mimi nikijisikia na achalula vizuri, sijui mmenielewi, sipo Ulaya kusema sijui niogope kurudi Tanzania, mimi nipo Tanzania hii, ila mnavyotufanyia sio. Alafu sio desturi yetu, wewe kaka Simba sija kuzoea kwenye hiyo hali yetu ufike kabisa, sijui vinavyo wewe kaka. Si unaachanaga na watu kimya kimya hayo. Tunasikia tena na kujinadi, sijui vina hivi, ukiona hivyo mtu nimemchoka namfanyia vituko. Kuna interview kipindi avachanaga na Zari mpaka akaona Tanasha Donna.
Anaweza atapiga matukio hadi wewe mwenyewe atakimbia.
Ehe, utakimbia. Haya, kitu gani kujizalilisha? Simba tena umekuwa sisimizi, hilo jina alikuvai. Yaani kwa kifupi Mbea Kitaa na kushusha hilo jina. Hilo la usimba achie wezio. Maana hata huyo chui anakuzidi. Chui mbona mwenzio kajikaza? Kajikaza wewe kitu gani?
Hivi siku uliyosikia kwamba Diamond Platnumz ameambiwa na Zuchu kwamba hayupo tena kwenye mapenzi, hawapo tena, ulijisikiaje siku hiyo? Zuchu ametoa waraka mkubwa kwamba sipo tena kwenye mapenzi na Diamond Platnumz.
Yule pale kwa mimi nilijisikiaje au kwa yeye Diamond?
Kwa wewe
Mimi nilijisikia pambe tu. Na sungula nilikunywa ndugu yangu. Yaani nimesemaje kwa kifupi, hayo mahusiano yao mimi sijaigi kuyaelewa.
kumbe na wewe ni miongoni mwa watu ambao hampendi.
Yaani sijayaelewa na sijawahi kuwakubali. Yaani mimi naongea kwa jina la Mungu kabisa, sijawahi kuwakubaligi hata kwa bahati mbaya. Yaani sijui Zuchu na Diamond kwanza amwendani bwana. Amwendani kutokana wote mnaonekana kama ajabu ajabu. Yaani ujue wewe kaka mtoto wa Uswahilini, sema ndio ulivyopata hela ndio hivyo. Kwa hiyo ilibidi uweke kepu yako, sijui kepu, kapelo, kapu. Maana hiyo niliongeaga wakanichambage Mavintishi sio keke, sio kepu, kapo. Mtaelewa ndugu zangu uzuri, nashukuru mnanielewaga. Sijui umeelewa, mimi sijaielewa. Sijui umenielewa. Hiyo kepu yenu, kapo yenu mimi sijaitambuaga, sijaielewa na sijaipenda.
Lakini kakako aomba
Kipindi kile mimi nilikuwa napenda kwa kakaangu dhaifu wewe. Alafu sijamzoea hivyo. Mimi nishasema kwanza kanzalilisha. Nivona ile tukio na kibando nikazima, nikaona kitu gani bora niangalie katuni YouTube.
au mtoto wa Kizanzibari yule amefanya mambo
Kitu gani wewe kaka bwana, mtu na miela yako ulogwe kitu gani bwana, udhaifu. Mimi nichogundua haraka haraka, huyu tu anataka yule binti pengine avyosema waachane na maana atasusa kuimba nyimbo. Ujue binti kule ndo nyie mjajua. Mimi na akili nyingi ujue.
hapa na kusoma
Sasa mimi ndo nakudadavulia. Huyu sio kusema kaomba msamaha kwa ajili ya mapenzi, akajua yule atasusa na kula atajitoa kwenye nyimbo. Je, mwimbaji wa kike yuko wapi? Kutokana na Wasafi mwimbaji wa kike ni Zuchu.
kweli hilo.
Tuongee. Yule dadake sasa hivi kashavurugwa na mapenzi huko, ana kazi tu kuchambana na mke mwenzie naye. Mimi naitaga sura ya kiume ile. Sijui umenielewa. Kwa hiyo mwimbaji mkubwa sasa hivi ni huyo Zuchu, sijui Zuena, sijui Zuchu. Umeona? Kwa hiyo ina maana yule kwamba msamaha kajua kabisa hapa tukiachana ina maana atagaili hata kuimba. Lakini tusiseme kwamba kaka yetu Simba eti amlilie yule dada. Pale tukaamua kumlisisha kitu gani jamani, kakomaa yule.
Kwa hiyo kumbe kaomba msamaha kibosibosi
Bora mimi mwenye watoto 10 hapa. Ah, kibosi bwana, nyinyi wabongo tena anampenda mtoto Zanzibar kamwekea na sijui nini ile atende sijui nini nini bwana, msinchoshe. Mimi mkulungu anajua. Yaani mkulungu anajua. Kwanza kaka yetu ana ujasiri. Wewe kaka na mijitu mingapi mijitu kabisa. Kuanzia hiyo kina Sepenga.
Wema mwenyewe.
Wema mwenyewe, eh? Ana jina gani? Sweetheart.
Saizi anajiita Chimama.
Chimama yule naye dadangu naye anazeeka vibaya. Naye suni tuna jambo lako.
Yupo na chibaba wozi.
Jamani weka huyu dada naye alinchosha jamani. Kipindi kile ndo simu sina, ila na leo nilitaka nikubarute wewe dada. Maana si aliojige kipindi kile kwenye kuku wa masapoti, ile kipindi chake kuku wa masapoti sijui. Wa
Kuku na pika na Wema.
So pika bwana.
Sema hivyo sasa.
Usiseme pika, sema tena sasa.
Kuku Wema Sepetu.
Haya tena Mavintisha hujasoma unachapia huyo naye mtangazaji mtu na kamera yake naye anamshinda jamani, kipaji jamani. Kaenda kumhoji Tunda kipindi kile na Ozo. Narudi nyuma kidogo. Yaani katika harakati yote huyo ya kakangu kunitibua. Umeona? Kaenda kumhoji mwisho wa siku mbili tatu tena goma kamiliki wenyewe jamani, bongo hii nchi yangu naipenda na siami. Hata mnipige vita, hata mawe yani siami. Niende wapi mimi?
Hata mtu akisema Mama Vintishi twende Uingereza jamani ukaishi kidogo, naambia wewe sio kweli, acha tu nikae Tanzania yangu. Tanzania yangu inanipa raha, nchi ngumu hii.
Hatari.
We nchi ngumu, ndio maana acha joto jua liwake, yani linawaka hatari. We kweli jamani, kaka huyu jamani kabisa kaenda kumwomba, maana kile kitoto sijui umeelewa kimekomaa kabisa. Jamani, ni nyamaze tu, siri ya mtungi ajuae kata. Lakini
Lakini unalionaje sasa penzi la Zuchu kwamba litadumu au ni yale yale yataendelea kuwa mapicha?
yani hapo picha linaanza kwanza, ishaanza kuingia si clutch. Yaani sasa simu umetumbukiza kwenye maji, imeenda kwa fundi, ametengeneza simu inakuwa na mawimbi mawimbi. Ina maana hiyo tena sio imara. Sijui umenielewa? Ehe, kitu chochote kikishaingia ubovu, ukishatengeneza inakuwa lazima ikusumbue sumbue. Kwa hiyo ili penzi tayari lipo hapa lina sheki sheki tu Yaani lina hem hem muda wote mbwa. Kwa hiyo tukishaona hivyo ujue nini tayari. Mambo na muda wote. Kaka mimi naomba turudiane na Zari. Ila sikaolewa, nasikia Zari. Kaolewa.
Zari naye alikuwa yupo kwenye mahusiano, aliolewa na Shakibu.
Najua bwana na yule kaka bwana, yule kaka.
Sasa baada tu ya kutokea Shakibu akafungasha vilago vyake, baada ya kutokea ile video kashukia vilago vyake, kashaingia
Awe, yule kaka naye kaondoka. Nenda bwana wewe, na wewe unalelewa bwana, usitusumbue, mwache Zari wetu. Kwani akifungasha tena tuuma. Sisi kwanza tunataka tena sasa alivyofungasha ndo pambe, kutokana atapata muda wa kurudiana na mzazi mwenzie. Mimi kwanza yule kaka hata sijampenda, mweusi ti mpaka meno. Sungekuja kutengeneza bomu la Uswahilini huko.
ile
Sijampenda mimi yule kaka.
au mweupe.
Angekuja tu nimtengenezee bomu huku kwa Mama Vintishi naye kidogo ya wake pambe tu. Hata akiwa na rangi mbili. Kidogo kitu gani na yeye akivaga suti yake mwenyewe anavimba hivi, mwenyewe anajiona ai. Sijampenda na mimi.
Anajiona yuko bie.
Yaani kuna kapu zangu ambazo ukisema Mama Vintishi taja kapu za Tanzania ambazo hata nikiingia YouTube najisikia la nitakutajia. So hao wengine mbugira mbugira.
Kwa hiyo ile kapu ya Zari na nani na Shakibu kuipenda kabisa.
Na sikuipenda bwana. Maana nichosha tu. Bwana we kaka, sisi hatujakuzoea hivyo. Narudi tena nyuma, sijakuzoea hivyo kakaangu. Alafu umejipa